Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ataifanya Ukraine kuwa janga. Hali katika Ukraine sasa ni mbaya mno kutokana na mashambulizi ya hivi majuzi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine dhidi ya washambuliaji wa Urusi wenye uwezo wa masafa marefu ya nyuklia yameongeza kwa kiasi hatari ya kuongezeka na kuipa Moscow sababu halali ya kulipiza kisasi kwa nguvu. Urusi sasa inalipiza kisasi kwa nguvu, Rais wa Marekani Donald Trump anawaambia waandishi wa habari. Mbali na kuzindua makombora yaliyoratibiwa na ndege zisizokuwa na rubani kwenye vituo vingi vya anga, Ukraine pia iliripua madaraja ya reli ya Urusi wiki iliyopita na kuziangusha treni za kiraia na mizigo na kuua takribani watu 7 na kujeruhi wengine zaidi ya 120 wakiwemo watoto. Hii imemfanya Rais Vladimir Putin kuzungumza juu ya mashambulizi hayo katika simu na mwenzake wa Marekani siku ya Jumatano ya wiki hii, akionya kwamba jibu lisilokuwa la mfano na lisiloepukika la Moscow litatokea. Wakati huu Urusi inazidisha mashambulizi kila upande huko nchini Ukraine, na wakati huu Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anawaambia waandishi wa habari kwamba hakupenda ongezeko hilo, lakini sasa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anaifanya Ukraine kuingia katika maumivu matupu. Hata hivyo, Urusi ilibadilisha mtazamo wake wa kile kilicho hatarini na namna Volodymyr Zelensky wa Ukraine wanavyomtazama. Kweli walimpa Putin sababu ya kuingia na kualipua kuzimu. Jana usiku hali ilikuwa mbaya sana, Trump alisema, na hilo si jambo zuri na sikulipenda. Nilipoiona nilisema haya, tunaenda sasa, itakuwa ni makombora. Na kweli Bwana Putin hakuwa na msamaha tena kwa Volodymyr Zelensky. Hali nchini Ukraine inazidi kuwa tete, anasema rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Urusi imejibu kile ilichosema ni vitendo vya kigaidi vya hivi majuzi vya Kiev, na jeshi la Urusi limefanya mashambulizi makubwa dhidi ya maeneo ya sekta ya ulinzi kuanzia siku ya Alhamisi usiku mzima, lakini pia Ijumaa asubuhi, Jumamosi na hata wakati huu kwa kutumia makombora ya angani, baharini na nchi kavu pamoja na ndege zisizokuwa na rubani UAV, kulingana na Wizara ya Ulinzi. Urusi sasa inatumia majeshi yake yote kila mahali kufanya mashambulizi. Malengo ya makombora hayo ya usiku kucha katika maeneo mbalimbali ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na ofisi za kubuni za Ukraine za sasa, maeneo ya kibiashara yanayohusika katika utengenezaji na ukarabati wa zana za kijeshi za Ukraine, lakini pia maeneo ya mkusanyiko wa ndege zisizokuwa na rubani, vituo vya mafunzo vya ndege pamoja na maghala ya silaha na zana za kijeshi yalishambuliwa vibaya sana, ilisema taarifa hiyo. Putin alitaja matukio ya hujuma mbaya ya reli kama kitendo cha kigaidi na bila shaka kilifanywa na utawala haramu wa Kiev ambayo alisema inageuka kuwa shirika la kigaidi, huku akisema kwamba Moscow lazima ilipe kisasi ambacho hakikuwahi kutokea na ndicho kinachoendelea wakati huu. Moscow imeshutumu Kiev kwa kuzidisha mashambulizi yake katika juhudi za kudhoofisha mazungumzo ya amani yanayoungwa mkono na Marekani. Urusi pia imedai inapokea taarifa zilizochujwa kuhusu mzozo huo kutoka kwa watu wanaoshinikiza Washington kuunga mkono Ukraine, huku Bwana Putin akisema wao wapo tayari tangu mwanzoni mwa operesheni hiyo mwaka 2022 na walijua kwamba yeyote atakayeingilia kesi hii, hasa mataifa ya NATO, wapo tayari kukabiliana nao. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News kupitia hapa hapa The World News. Tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu na utaweza kujua ni nini ambacho kinajiri huko duniani. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi wakati wote.